Mlango mbona ulikuwa wazi hapa?
Ah, mimi nikajua bado hujaamka mzee.
Ah, mlango ulikuwa wazi kabisa. Vipi mimi?
Kama kawa.
Mbona saa hizi na hatujakubaliana hivi?
Ah, kuna mambo hayajakaa sawa.
Msiba.
Ah, mna sio msiba, sio msiba, sio msiba. Kuna changamoto tu ya kawaida.
Kodi hiyo.
Hapana, kodi pale bado miezi kama miwili hivi kodi. Ya, kodi nilipa yenyewe.
Ah, kwa hiyo hiyo inapatikana hiyo. Hiyo inapatikana. Changamoto nini sasa?
Unajua kuna vitu vingine ukijiuliza mwenyewe, nikijipa majibu mwenyewe naweza nikakosea kwa sababu inaweza ikawa iko sahihi ila kwa upande wangu nikaona iko tofauti. Kwa sababu unajua jinsia tofauti inaweza ikawa na mambo yake. Sasa unaweza wakafanya vitu ambavyo ni kwao ni sahihi, lakini mimi nikaona
Wanataka uingie kwenye hela ni?
hela ipi tena?
Ah, yale maongezi yako sijaelewa. Unaweza ukashangaa hivyo unaongea hivyo Musa, kumbe unataka uelekee kwenye hela. Hela sina. Yaani kama mambo ya hela acha. Acha kabisa. Siko sawa. Yaani wewe unaelewa kabisa, ndio maana nikamwambia tulivyokubaliana sivyo. Yaani nimekwambia mchongo ni Alhamisi jioni, unaona kuja sasa hivi Musa kweli?
Yaani hapa iko hivi.
Hela sina. Yaani kama hela utakuja kujifezesha bure, utaniambia changamoto zako sitakusaidia.
Hamna, sio issue.
Hela sina.
Yaani sio issue ya hela. Yaani wewe mke wangu unamjua? Yule mke wangu bwana yule. Mimi kuna mambo fulani hivi anayafanya nikaona ngoja nije kuchukua ushauri kwa sababu mwenyewe nimefikiria akaona akapumzika.
Ah, ushauri wa mahusiano sitaki. Ushauri wa mahusiano sitaki.
Ah, ngoja haijakaa vibaya sana.
Ushauri wa mahusiano sitaki Musa.
Haijakaa vibaya sana.
Musa, ushauri wa mahusiano mimi sitaki bwana. Musa, wewe yule mwanamke wako mlivyopatana mnajuana nyinyi, mlivyopendana mnajuana nyinyi mpaka mkaamua muishi pamoja. Alafu nyinyi ng'aa bila nguo. Mimi nitaongea nini niwaelekeze?
Tatizo nisikilize issue yenyewe. Sawa, nisikize. Unajua kuna vitu ambavyo havishauriki kwenye mahusiano. Kweli kabisa, hiyo inajulikana. Lakini kuna vitu vingine unaweza kumwambia ndugu yako, bwana hapa unafeli, hapa unafeli, hapa unafeli, hapa fanya vile.
Hakuna, yaani kwenye mahusiano hamna kitu ambacho naweza nikashauri mimi ukanielewa. Hilo swala hakuna.
Ah,
Labda tu kama unaamua kuongea nikusikilize sawa.
lakini mimi si nimeamua kuja kuchukua ushauri kwako.
Haya, niambie.
Umeona? Kama nimeamua mwenyewe, unajua ikitokea kama unaona nifuata, unaanza kuniambia bwana mke wako nimeona kwa mganga anakuloga sio nini? Hapo ingekuwa kidogo tofauti. Lakini mimi ndo nimetoka nyumbani. Nimewaza kitu changu kule, lakini nikaona bora nije kufikisha na ndugu yangu niongezee hata uelewa kidogo.
Haya, mimi nakusikiliza.
Kwa hiyo ina uwezekano mkubwa wa kusikiliza. Shona. Yule mwanamke wangu, sawa, ana changamoto. Changamoto zake sema nazivumilia muda mwingi, lakini naona kama kwa sababu
Eh.
yule mwanamke mwanangu huwezi amini, sijajua hata akakulia wapi.
Mafua kakulia wapi yani kijijini hapo?
Na bora hata yani kwa sababu watoto kijijini wengi si wanajua kupika.
Hao ndio kusema shemeji hajui kupika.
Ah, mwanangu yani mwanangu anatoa boko kweli, yani kupika ndo hajui kabisa.
Vile tunavyokulaga vile tunavyokujaga ni kina je anapikaga nani?
Yaani ukiona chakula kitamu pale mimi ndo nimekaa jikoni mwenyewe. Yaani demu wangu mimi akipika, kama usipoona chumvi basi utakuta mawe.
Eh.
Kama usipoona mapumba yale ya mchele. Sawa? Yaani utakuta hata chakula kina kiini hakijaiva. Yaani kama siku kimeiva lazima utakuta laini ni kama ugali lakini wali. Yaani kuunga mboga ndo hajui kabisa. Inafikia stage mpaka naenda kuchukua maharage sehemu yalishapikwa tayari. Nanunua kwa mama ntilie ndo naenda kula nyumbani.
Se. Ndio jambo hatari sana. Sasa wewe kabla ya kuja kuniambia mimi hapo uliongea na nani na nani?
Mimi sijamwambia mtu yoyote kwa sababu unajua issue kama hizi hapa hizi sio za kuongea ongea kwa huyu kwa huyu kwa huyu kwa huyu.
Sasa ushaongea ongea kwa huyu kwa huyu kwa huyu, ushaongea.
Ah, si ndio nimekuja kuongea na wewe.
Ndio wewe tayari ushaongea kwa huyu kwa huyu kwa huyu. Wewe una uhakika gani kama mimi nitakaa nalo?
Ah, wewe si rafiki yangu sasa utaka.
Ndio una uhakika gani kama mimi nitakaa nalo? Vitu kama hivyo vya kwenye ndoa unawatafuta wakubwa. Yaani hapo ungeongea na mshenga au ungeenda kuongea upande wa kwao, kama yuko mama yake, yuko shangazi yake, mnaongea nao, bwana wazee wangu, kuna moja mbili tatu, hivi vitu vimekaaje? Au wewe upande wako unaenda kumwambia bibi mkubwa au dada zako kama wana busara, maana mawifi nao unawajua, kama wana busara ndio wanakaa naye wanamuelekeza. Inawezekana katika makuzi yake hakukuwa na mama, inawezekana katika makuzi yake hakusaidiwa chochote, sijui unanielewa? Kwa hivyo hivyo vitu lazima ukae kama binadamu wa kawaida, uangalie stara ya mwenzio iko wapi. Wewe unapokuja kuniambia mimi hapa, Unahisi shemeji nani? So picha ya kwanza itakayokuja tu shemeji hajui kupika. Yaani hiyo picha ya kwanza itakayokuja kwenye sura yangu, shemeji hajui kupika. Na shemeji hajui kupika, kesho na kesho kutwa tumekaa, mtu anamzungumzia kwa uzuri, kumbe wewe ndio unapikaga vyakula vizuri. Ina maana lazima mimi nitamsema. Lazima nitamuongelea vibaya kwa watu. Yaani hilo lazima sitakaa nalo.
Yaani hapa mimi nimekuelezea wewe, sio kwamba umseme.
Wewe huwezi, yaani wewe tayari umetoa siri ya ndani kwako. Mtoto wa kiume hutakiwi kuwa hivyo, ndio maana unakuwa na kaba hii Musa. Hizo ndevu umebarikiwa za nini? Hizo ndevu umebarikiwa za nini? Yaani kama unaweza kuja kuniambia vitu vyako vya ndani kweli kabisa, imefikia stage unakuja kusema eti mkeo hajui kupika, ili mimi nigundue nini?
Yaani mimi sijakwambia.
Ungetafuta mtu sahihi wa kusema mimi binadamu kama binadamu wengine. Musa, sisi watu tu wa kawaida, sisi sio kusema familia, kusema we ndugu yangu Musa, kesho na kesho kutwa tutakuja kukwazana, ili mimi nitaona wewe nitakutia fezea vipi, ndo nitaanza kumzungumzia mkeo kwa mabaya ambayo wewe umenisimulia. Wewe unahisi vitu vya kuviongea kweli hadharani? Wewe ukiviangalia vitu vya kuongea hadharani hivi?
Mimi wewe nakuamini.
Usiniamini sasa, mimi mwenyewe sinajijua, kwa nini unaniambia nakuamini? Mimi mwenyewe najijua tabia zangu. Kesho na kesho kutwa mimi nitakaa nitamwanika mkeo. Kwa sababu huwezi jua kwenye story kuna kumaliza story. Alafu haya unanogesha vipi kijiwe ili uonekane wewe unajua kuzungumza, ndio hapo ninapoingiza mada za mkeo. Haya wewe hujafedheheka?
Sasa mada za mke wangu mimi kijiweni yani zinahusika nini?
Ehe, ndio maana nakwambiaje kwenye kuzungumza kuna kumaliza maneno alafu kijiwe kinapoa. Utachangamsha vipi genge? Ndio ninaingiza story tamu sasa bwana, hivi mnajua kama mkewe Musa hajui kupika?
Eh.
Sasa pale kila mtu atatoa anachokijua yeye. Wewe umekosea.
Mimi sasa ni sawa, mimi nimekosea. Lakini sasa mimi nilichokuwa nafikiria kwa sababu mimi nataka nimwache. Umeona? Ndio maana nikaona kwanza
Yaani umwache mtu kwa sababu hajui kupika?
sasa unafikiri inakuwaje?
Vipi angekuwa malaya? Vipi angekuwa mchafu? Vipi angekuwa mshirikina? Ya swala la kupika tu ambalo hilo mnaweza mkakaa mkaelekezana. Sasa kipindi wewe unapika si ndio unaanza kufungua darasa hapo?
Sasa mimi
Wewe uone kwanza unapata thawabu kwa Mungu. Alafu unatengeneza kumbukumbu nzuri kwenye maisha yake, hata ikitokea mkapishana kama binadamu hata kusahau. Inawezekana aliishi na wanaume wengi, lakini mwanaume wewe umemfundisha mpaka kupika, wewe uogope? Hiyo kumbukumbu yake inakuwaje? Alafu wewe una muda, afadhali ingekuwa umeajiriwa kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hapana, wewe unajua jinsi tunavyofanya kazi, yaani ufanyaji wa kazi wetu wewe unaujua. Sasa kwa nini unataka umwache? Sema wewe labda kama umemchoka binafsi, kuna mwanamke mwingine umempata sawa, ila lazima ukae uelewe, hakuna binadamu ambaye hana mapungufu. Watu wana mapungufu, tena hilo la kwake dogo. Haya, unampata mtu anapenda uchawi, inakuwaje? Kulala si kulala, oh, nimeoteshwa sijui nini nini, twende nyumbani. Hey. Lakini umepata mtu mstaarabu, dada wa watu mkimya, haipendi mitandao. Yaani kosa, yaani wewe umenikera. Mama mboga, naomba sio siri, umekosea sana. Mimi nakwambia ukweli, umekosea.
kwa hiyo hapa nifanyeje ndugu yangu?
Eh?
Kwa hapa nifanyeje?
Yaani hapa mimi ninachokwambia kitu kimoja, wewe unachotakiwa kukifanya sawa sawa, wewe unachotakiwa kukifanya kwanza ni heri ukaenda kwa watu wazima ukazungumza nao, sijui unanielewa. Na ukiachana tu na watu wazima, nenda kwa upande wa familia yake, kama kuna mama ongea naye, ama ongea na mshenga, hiyo taarifa yeye anajua atakusaidiaje. Alafu mbona sasa hivi vitu vipo wazi anko, kwani usimfundishe hata kuangalia YouTube tutorial zile? Mbona watu wanafundisha mapishi na wanajua bwana.
Kuja blaza.
Nige nani hapa?
Nini?
Nige matembele mafungu matatu.
Matembele.
Si 300 300. Nige mafungu matatu.
Eh.
Subiri kidogo hapo.
I know.
Asante. Dakika moja kaka.
Haya.
Eti ndugu yangu, wewe kwa mfano unakuwa na mke wako sawa? Hajui kupika. Na kila siku mara kaeka chumvi, mara kwenye mawe, kwenye mchele kuna mawe, mara akipika mchele mzuri unakuta unapumba.
Eh.
Eti mwanamke kweli wa kuendelea kuishi naye kweli?
Ah. Ah, sasa hapo unaangalia hapo jinsi ya kumchekecha.
Mimi hapa ni kitu ambacho nilichofikia ni kwamba yule baya atakuja kunifezesha kwa sababu mimi ndo nakuwaga napika pale.
Eh.
Chakula ukiona kitamu nimepika mimi. Sasa kuna siku naweza nikatoka, kaja mama mkwe pale.
Hata hivyo yule hajaja kupika pale. Yule hajaja kupika pale. Kwa hiyo mambo mengine yote kama unafanya wewe sawa. Eh, yule hajaja kupika pale.
Kwa hiyo sio sahihi mimi kumwacha yule.
Sasa unamwachaje? Kwani kuna vitu vingine apiki?
Wewe mwanangu umeamua kumsimulia na huyu muuza mboga.
Naingilia kati jamani, samahani.
Yaani huyu nimemuulizia tu, nimemuulizia.
Shika lako hapa. Asante sana, asante sana.
Ah, sawa. Ah.
Wewe unaamua kujifezesha.
Sawa.
Wewe unaenda kumwambia kila mtu sasa.
Sawa sawa. Ha.
Yaani ina maana kila mtu unaenda kumwambia changamoto yako.
Yaani huyu jamaa mimi nilimuelekeza tu kwa sababu
Unamuelekeza nini? Unamuelekeza nini? Akati mtu jambo lishaisha. Aya, huyu anapita anauza mboga. Sijui unanielewa. Aya, anaenda kwa mteja mwingine anaikuta mada kama hiyo, hajakwambia kuna mtu akutana naye ana ndevu, mkewe hajui kupika. Hajakuongelea vibaya. Hajakuongelea vibaya.
unajua binadamu ushauri. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine ana kitu kipya.
Wewe kuna kitu unakitafuta. Kama umeamua kujizalilisha, usipitie kupitia mimi. Yaani uzalishaji wako sio ipitie kwangu mimi, tafuta sehemu nyingine. Ndio maana nikakwambia wewe umekosea. Aya, umesema umeniambia nini? Aya, muuza mboga unamjua? Kama mlopokaji.
Sasa huyu hata akilopoka hawezi kulopoka kwa hawezi kunitaja kwa sababu ananiona.
Yaani hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama mtu azungumzie story ambayo hana uhakika nayo. Inaenda vizuri sana kuliko yenye uhakika. Yaani kitu kibaya mtu akienda kukizungumza akiwa hana uhakika nacho. Ala, imagination yenyewe tu mpaka inakuja picha yako. Ila wewe Musa na utu uzima wote huo, kweli unataka umwache mtu kwa sababu hajui kupika? Kweli? Kweli kabisa. Uona madhaifu mangapi? Yule mwanamke uko naye muda gani?
Mimi madhaifu yangu pombe tu.
Wewe yule mwaka wangapi uko naye yule dada?
Wa pili.
Kwa siku zote ulikuwa hujui kama hajui kupika? Na mbona ulivumilia? Haya na sasa haya wewe unaenda kumwacha yule kwa sababu unasema hajui kupika. Haya akienda kusema kwa watu, huna shughuli yoyote na ndio maana mpaka leo hamna mtoto. Umelifikiria hilo?
Kwa nini simwache wewe?
Wewe angalia unachotaka kukifanya.